Kubisha Morrison kashapewa penalty kibao kashazikosa, lakini tunawashukuru kwa goli la paka lile.
Mwacheni mzee wa kubongoa, msimguse. Mzee wa kubongoa msimguse. Sawa.
Lakini sisi baba, nyie bado tunatafutana, tuko barabara moja, bado tunatembea chumba nichi
Mimi naomba tuwe tukutane.
Kimoja.
kimoja.
Safi.
FA hii tutatafutana, tutakutana.
Sawa. Kabisa.
Mwenyezi Mungu akifanya wepesi tu wanusura,
Alafu
Na wala
tukakutana sisi na mwezi
kingine babu,
ndio.
mkatukwepa.
nishamwambia siku zote sawa.
Sawa.
Ile siku ile tarehe 8 ilikuwa lazima washinde Yanga.
Ni kweli.
Ili wafurahi kwa sababu siku ya wanawake duniani. Umeelewa
Lazima
Na ni
vizuri sijui eh?
tuwafurahishe mama
Yaani
siku ya kina mama,
zetu.
ilikuwa lazima iwe hivyo.
na ni siku ya kina mama, na ndio maana rais
Na ndio maana tutashangilia hao wakibonoka.
Huwezi kumkera mama yako,
anamtanguliza nani?
Hata siku moja.
lazima mfurahishe mama yako.
Unamtanguliza mama yako mbele
Paulo.
Ni nani ambaye anamkera mama yake?
kwanza, kwa heshima umlinde nyuma.
Siku ya wanawake duniani.
Sawa.
Ni heshima tunaifanya
Haya basi.
Siku ya wanawake duniani.
sisi.
Kwa nini umkere mama yako?
Nimemaliza. Haya, unasema
Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka. Hii ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, uwanja wa Taifa. Mwamuzi Martin Sanya anasema kabumbu ianze na Yanga ndio watangaza kabumbu ile. Mapinduzi Balama.
Hatutaki kutangaza mpira.
Asante mzee kubongoa.
Hicho kilikuwa ni kionjo tu cha tarehe 8 na wakumbusha
mpira hapa hatujaja kutangaza mpira.
Sawa,
tarehe 8 ilikuwaje.
Ndio.
Mimi nasema hivi, tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Mwanamke siku zote anaolewa. Umeona?
Wala tukatai.
Msinisachi.
Hatukatai. Una hela.
Wanawake siku zote wanaolewa.
Oya mwacheni.
Na tuliona tulipokutana na uwanja wa Taifa.
Hali yake mnaijua msimsachi.
Leo wameshinda goli 8.
Hali yake yenyewe unaijua.
Umeona? Wameshinda goli 8 na timu zee, yani timu ambayo iko nyuma sana. Niliwaambia jamani, Bernard Morrison BM33 huyo sio mtu wa
Hajawahi kucheza naye, hajawahi.
Kwani Molinga hajawahi kufunga faulo?
kawaida. Aliwaambia hivi jamani, nisipopanda juu ya mpira
Wacheni aongee.
Timu ya nani?
Wacheni aongee.
nitapiga faulu ambayo mechi kubwa inaamliwa na wachezaji wakubwa. Ndio hicho kilichotokea pale kwa Bernard Morrison. Hawa Simba wache washinde na Mungu huko, wache washinde goli 8, 7, 8, 10, 20.
Kwa hiyo
Wewe ulipocheza nao ulifunga goli ngapi?
Ninawaambia, nilikutana nao mwezi wa kwanza tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza nilifanya kitu kinaitwa comeback.
Ndiyo, tarehe 4. Ndiyo. Ulichomoa.
Hawataelewa kwa sababu vitu vya
Najua ulichomoa.
mbili, na
tulikichomeka
Nilichomeka ukanichomolea.
nilifanya kitu kikubwa sana, wakateseka, wakasema oh, utatuambia ilikuwaje ukapata suluhu.
ukachomoa.
Unakumbuka nilichomeka?
Nikakutana nao tarehe 8 mwezi wa 8, mwezi wa 3, tarehe 8 mwezi wa 3.
Sawa. Sawa. Tatu.
Kipindi nachomoa nilikuwa uwanjani kwa kuna Bernard Morrison double BM, nikakutana nao, jamani, nimewachia, mmeongea, mmemaliza, zamu yangu
Wakati samani, naomba nimuulize swali moja. Ulikuwa unachomoa akakuchomeka nani? Alikuchomeka nani? Sawa. Sawa.
Sasa si uongee maneno
hii
Uongee, nataka
tukuelewe.
conference yangu
Wewe
ujibu.
mimi, niachieni.
unaleta story tu majibu.
Ujibu. Sasa unataka
Kwa
Maswali
uongee wewe.
tarehe
Nani ambaye
Mimi nataka kuongea
8
yako?
swali.
nikawaambia leo nina mtu aitwa Bernard Morrison, akapiga
Huyu ongelea masuala ya kisoka, usituletee story wewe. Story gani unazo?
huyu kwenye kukimbia.
faulu ya kikatili
Kimbia nini?
Sio mechi yake wewe.
Kwanza
Huyu kwenye kukimbia.
akawafunga, mpaka wao wanateseka.
Sasa
Jamani, Simba na Singida.
Hata hizi goli 8 wanazopata leo.
mimi nikwambie kitu, ngoja nikwambie.
Ona kipi baada ya yeye kutamba kwamba waliweza kuwafunga na ameweza kuwatambia sana style ya Bernard Morrison.
anamtambia nani? Morrison.
Labda
Yaani kama Morrison, mimi nasemaje? Wewe mwenyewe nafikiri nyinyi waandishi mlishuhudia goli ngapi zilizochomoka.
Morrison kampanda Miquissone juzi ile.
Morrison mwenyewe wewe unaweza ukamzungumzia kama Morrison.
Style ya Morrison.
Morrison sio kitu.
Style ya Morrison haiwezi kutuumiza kichwa.
Na Morrison ile goli la kichawi kama enzi hizo, ile goli la
Yule si anabongoa.
Okay, mimi nataka kuongea kitu kimoja kimpira, sawa?
kijinga kabisa, goli la paka
Subiri nikwambie.
Labda niwakumbushe.
lile, sio goli la binadamu.
Labda nikukumbushe, subiri kwanza, subiri basi, ngoja kwanza.
Morrison anabongoa.
Morrison anapewa penalty, anaiangalia hivi, anaitoa nje, ni mchezaji
Anabongoa.
Saidi, labda nikwambie kitu kimoja, umesikia
huyo.
Mwacha bongoe.
blaza?
Labda niwaambie kitu kimoja.
Iko hivi. Kimpira, subiri kwanza, subiri zamu yangu, subiri.
Ah, tulia, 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 sasa Simba ongee, tulia, wewe umeongea.
Subiri kwanza. Iko hivi, umesikia?
Mwacha ongee.
Mechi ya Simba na Yanga kweli ni mechi kubwa.
Sawa.
Mechi kubwa kivipi?
Inaamua wachezaji wakubwa, sema.
Subiri basi kwanza. Mechi kubwa kivipi? Hawa ndio wanaifanyisha mechi kubwa. Sisi huko tushatokaga zamani sana. Ndio maana unaona zamani tulikuwa tuna mambo ya wema, si mabechi ya fundi, si makamati, si manini, au sio? Lakini sasa hivi tumesema sisi tuko kiprofessional zaidi. Sisi tuko kimpira kiulaya Ulaya. Kwa sababu tuna focus yetu wapi? Afrika. Umeona vizuri kombe letu la Afrika. Na hili kombe tunajua kabisa hakuna klabu ambayo inaweza ikatuumiza kichwa pale tupofika.
Katuzuia. Kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tumeingia kama mechi ya kawaida kwetu. Hawa hapa hawa, sawa, kwa sababu wametoka toka sana na vitimu vidogo vidogo Shanghai. Vitimu vidogo vidogo hawajipangi, wanajipanga kwenye mechi ya Simba.
Wanamjua ni baba lao.
Tukawaachia, umeelewa vizuri? Na ndio maana likapatikana goli la faulo. Umeelewa vizuri? Na goli la faulo lilikuwa ni kama bahati. Kwa sababu hata Molinga akichezaga anapata nini? Faulo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata ukiangalia mchezaji wa moja moja Simba hawezi kumfananisha mchezaji wote wa Yanga. Hata nusu.
Kidogo.
Ule ni mpira, matokeo yametokea vile wamefurahi, lakini kusema kweli hawa malimbukeni wa ushindi, sawa? Watu wafurahi. Watu wafurahi. Lakini pia kufurahi kwao ndio siku ambayo ilikuwa siku ya wanawake. Kwa hiyo ilikuwa lazima iwe hivyo.
Wanakumbuka hii. Angalia.
Lazima iwe hivyo.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.